إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا جل جلاله جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأولا أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndio katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa niusie nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu ndugu zangu katika imani, kunako na swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nako ni kutekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuyatekeleze, nako ni kukatazika na yale ambayo yote Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuyaache. Hiyo ndiyo maana ya uchamungu, kwa sababu idhil mar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya wa khayru libasil mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Tutambue kabisa ndugu katika imani, pale ambapo mja hatovaa vazi la uchamungu, huyu atageuka kuwa yuko uchi, hata kama akiwa amevaa vazi la thamani kiasi gani, hata kama akiwa ni mzuri kiasi gani katika muonekano, lakini huyu atazingatiwa ni kama yuko uchi kwa kukosekana lile vazi la uchamungu katika moyo wake, katika kauli zake, katika matendo yake. Na bora ya vazi la mja ni kumcha Mola wake, ni kutekeleza maamrisho ya Allah, ni kukatazika na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Na tutambue vile vile hakuna kheri kabisa kwa yule ambaye yeye amekuwa ni mwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu hana kheri, hata kama aonekane ana uzuri kiasi gani, ana cheo kiasi gani, ana mali kiasi gani, maadamu tu baina yake yeye na Allah kuna muamala wa maasiya, huyu hana kheri. Kwa hiyo ndio katika imani tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yetu, katika kauli zetu, katika kuamiliana kwetu na wenzetu, katika biashara na mengineyo. Ikiwa leo insha Allah katika Ijumaa hii ya leo, siku ambayo wanakusanyika Waislamu mbalimbali katika ulimwengu huu na kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na dini yao. Na leo hii leo ndugu katika imani, tutakumbushana kunako na jambo adhimu. Tutaangalia muamala wa Muislamu, tabia ya Muislamu, vipi Muislamu huyu anaamiliana na wanachuoni, wanachuoni ambao wamepewa nafasi kubwa sana katika Uislamu, wamepewa nafasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia kuwa ni watu bora, na wakawa na nafasi iliyokuwa juu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hawa wana nafasi zilizokuwa nzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutambue kuwa fa inna ulama al-umma Hakika wanachuoni wa umma huu, hum qurratu aini al-awliya, hawa ni vitulizo vya macho kwa wale vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Rafa'ahumullahu bil ilm, watu hawa wanachuoni Allah aliwanyanyua daraja kwa elimu walizokuwa nazo. Wazayyanahum bilhilm, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawapamba wanachuoni hawa kwa sifa ya upole, kwa sifa ya ukarimu. Bihim, kupitia wao hawa wanachuoni, yu'rafu alhalal walharam, kupitia wanachuoni hawa basi hutambulika halali ni ipi na hutambulika haramu ni ipi. Walhaq walbatil, na vile vile kupitia wanachuoni hawa hutambulika haki ni ipi na batili ni ipi. Wadharu minan nafi, na kupitia wanachuoni hawa kwa mafundisho yao yaliyokuwa sahihi kutambulika kile kitu chenye madhara kunako chenye manufaa. Walhasanu minal qabihi, na kupitia hawa wanachuoni hutambulika jambo lililokuwa zuri kunako na baya. Hum arkanu sharia, tutambue kuwa wanachuoni wetu, mashekhe zetu, walimu wetu, hawa ndio nguzo ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hummatul aqida, na tutambue kuwa hawa ndio wenye kuikingia kifua aqida, itikadi iliyokuwa sahihi, hawa ndio wenye kuitetea. Yamfuna an dini llahi tahrifa alghalin, hawa wanawapinga na kuwabainisha wale watu ambao wanapindisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wantihala almubtilin, na vile vile wanabainisha ule uwizi na udanganyifu wa watu wa batil. Wa ta'wil ad-dallin, na hawa wanachuoni wanabainisha tafsiri potofu za watu waliopotea. Fakam min talibi ilmin, ni wanafunzi wangapi wanaotafuta elimu, allamuhu, wanachuoni hawa wamemfunza mwanafunzi huyo au wamewafunza wanafunzi hao. Wataihin ani sirati rushdi, na ni wangapi waliopotea kunako na njia ya usawa. Arshaduhu, wakamuongoza mtu huyo akarudi katika usawa. Wahairin an sabilillah, na ni wangapi waliopinda na kukataza katika njia ya Allah na kuzuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni hawa basaruhu, wakampa uoni mtu huyo ambaye anazuia katika njia ya Allah, akaacha jambo hilo. Wadalluhu, na vile vile wakamuongoza kuwapita katika njia hii ndio sahihi kwa mujibu wa dalili ya Allah, kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa ufahamu wa wema waliotangulia. Tutambue ndugu katika imani, al-ulamau hum sirajul ibad, tutambue kuwa wanachuoni ndio taa na ndio mwongozo wa waja. Wa manarul bilad, na tutambue wanachuoni hawa ndio mwangaza wa miji. Wakiwepo katika waja wanachuoni hawa, basi waja huishi katika amani na salama. Wakiwepo wanachuoni hawa katika miji, basi miji huangaza kwa elimu. Wakiwamul umma, na tutambue kuwa wanachuoni hawa ndio viongozi sahihi wa umma huu. Bihim, kupitia wao, tahya qulubu ahli alhaq, kupitia wanachuoni hawa nyoyo za watu wa haki huwa hai. Watamutu qulubu ahli alzaighi, na kupitia hawa wanachuoni zinakufa nyoyo za watu wenye kupoteza waliopotoka. Kwa hiyo sasa yaliyokuwa kwa wajibu kwa Muislamu kwa wanachuoni hawa, mahabbatuhum fillah, awapende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, liannahum warathatul anbiya, kwa sababu hawa ndio warithi wa mitume. Kwa wewe mwanafunzi maamuma Muislamu muumin, yatakikana uwapende hawa wanachuoni, mashekhe zako, walimu wako, kwa sababu hawa ndio warithi wa mitume, kama ilivyosihi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema innal ulama warathatul anbiya, hakika ya wanachuoni ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiya, na hakika ya mitume, lam yuwarithu dinaran wala dirhama, mitume hawakuacha urithi wa pesa na mali, bali warathu ilma, wamerithisha elimu, wakawaachia umma wao elimu. Na jambo la pili ambalo yatakikana Muislamu awe nalo, itiqadu fadlihim wa rifi'atihim inda Allah ta'ala. Yatakikana Muislamu uitakidi na ukiri ubora wa masheikh zako, ukiri ubora wa wanachuoni na daraja lao la juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu yatakikana Muislamu awe nalo, al-ihtiramu wat-taqdiru lil'alim. Yatakikana ichungwe heshima, ichungwe thamani ya wanachuoni.
Fi hudhurihi, akiwa yupo, wa ghiabihi, na akiwa hayupo. Sawa sawa, uchunge heshima yake na thamani yake, akiwa uko naye mji mmoja, kijiji kimoja, mtaa mmoja, nyumba moja, uchunge heshima yake na thamani yake. Au hayupo, yuko mji mwingine, nchi nyingine, au hayupo moja kwa moja amefariki, heshima yake ibakie pale pale, thamani yake ibakie pale pale. Hii ndio sifa ambayo atakikana asifike nayo mwanafunzi muumini maamuma ambaye anamfuata shekhe wake na wanachuoni, awaheshimu katika kila wakati, wapo au hawapo, yatakikana uheshimu watu hawa. Na jambo la nne, alhirsu ala talaqi alilm anhum, yatakikana muislamu uwe na pupa na himma ya juu ya kupokea elimu kutoka kwao. Usikae tu, bali uwe na jitihada ya kusoma kutoka kwao. Usome namna gani utaswali, usome ni namna gani utatekeleza hija, usome namna gani utatekeleza sadaka, usome namna gani utatekeleza mbalimbali yanayofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine, adamul qadhi fihim liajli uquihim fil khata, kuto kuwasema vibaya na kuwasimanga walimu zako na wanachuoni wako kwa ajili tu ya kuingia kwao kwa makosa, katika makosa kwa bahati mbaya. Wewe ukaona mwanachuoni amekosea sehemu ambayo alikosea kwa bahati mbaya, si kwa makusudi, wewe hujui kuwa amelazimishwa au ilikuwaje mpaka akaingia katika kosa hilo, ukatengeneza kijio ukawa msema tushawazoea mashehe hao waovu tu, wazinifu tu, washirikina tu, na huna ushahidi. Kisa tu ulimuona katika mazingira ambayo hukuelewa na wala hukutaka kuthibitisha kuwa pale anafanyaje. Kwa usiwaseme vibaya mpaka uwe na ushahidi. Na jambo lingine, taharimu ghibatihim au sukhriyati bihim. Na vile vile utambue Muislamu, imeharamishwa katika Uislamu kuwasengenya wanachuoni, kuwasema vibaya wanachuoni au kuwafanyia mzaha, istihza, kama wanavyofanya wengi katika mitandao ya kijamii. Anachukua kipande kidogo alichokosea shehe, ima kachapia au kafanyaje, baada hapo anasambaza, anamfanyia mzaha shehe, na watu wanacheka, wana comment, anapata viewers, anafurahi. Jambo hili utambue ewe Muislamu, ni jambo ambalo ni muharamu, limeharamishwa katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine ambalo latakikana kwa wale ambao wanawafuata wanachuoni, ikhtiyaru alwaqti almunasibi liziyaratihim, uchague wakati maalum ambao unaendana na kuwatembelea wao. Usiwe saa 6 usiku, saa 5 usiku, saa 4 usiku unaenda kumtembelea shekhe wako. Muda wa kupumzika ndio unaenda kumtembelea. Kwa lazima uchague wakati ambao ni maalum, hautamkera, hautambughudhi wewe, bali atakupokea kwa bashasha na furaha, kwa sababu wakati uliochagua ni wakati mzuri. Au ittisali bihim, na vile vile atakikana Muislamu achague wakati maalum wa kuwasiliana na mwalimu wake na mwanachuoni wake. Usije ukampigia simu wakati ambao si sahihi, amepumzika, amelala, wewe unang'ang'ana, unapiga mara ya kwanza, mara ya pili, hakuna dharura yoyote unamsalimia. Lazima uangalie wakati maalum. Yote haya ni kuchunga adabu baina ya mwalimu, baina ya raia wa kawaida na wanachuoni. Na jambo lingine, adabu suali maahum, yatakikana uwe na adabu nzuri ya kuwauliza wao. Usiulize upate kujua elimu yake iko kiasi gani. Usiulize kwa ajili ya kumpa challenge, usiulize kwa ajili ya kumdhalilisha, bali uliza katika njia ya kutaka kujua, na hiyo njia ya kutaka kujua iwe umetumia adabu ndani yake, kwa sababu kuna wengine ashaandaa jibu lake moyoni, alafu anamtupia shekhe swali, ampime kwamba huyu bahari yake elimu ikoje, kina chake cha elimu kiko wapi. Fahadha la yajuzu ayuha almuslim, jambo hili halifai kwa mwanadamu au muislamu muumini maamuma ambaye ameadabika kwa adabu za kisheria. Hawezi kumpa challenge shekhe wake, hawezi kuwapa challenge wanachuoni, hawezi kuwajaribu wanachuoni, bali anauliza kwa njia iliyokuwa nzuri, atake kujua. Hatujakataza si kuwauliza wao, kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye kujua, wajuzi, wanachuoni, ikiwa nyinyi hamjui, mpate elimu kunako na yale ambayo yanakutatizeni. Kwa hiyo kuwa na adabu nzuri wakati ambapo unawauliza. Bali tabi'i Hasanul Basri, Imamu al-Kabir Mubajjal, huyu anasema ad-dunya kulluha dhulmatun, dunia yote hii ni giza, dunia yote ni giza, illa majalis al-ulama, isipokuwa vikao vya wanachuoni, hivi ndio ambavyo havina giza. Kwa nini? Katika vikao vyao hufundishwa maneno ya kheri, Katika vikao vyao utasoma kitabu cha Allah kwa usahihi. Katika vikao vyao utasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usahihi. Katika vikao vyao utawajua man humus sahaba, ni nani maswahaba. Utajua thamani yao, utajua thamani yako na mwingine kupitia vikao vyao. Na jambo lingine, addu'a lahum bikulli khairin ala ma qaddamu lilislami wal muslimin, yatakikana uwaombee kwa Allah kwa kila aina ya dua ya khairi, kutokana na yale mazuri walioyatanguliza katika Uislamu, walioyatanguliza kwa Waislamu. Ni mangapi walimu wetu wameyatanguliza katika Uislamu wetu? Ni mangapi wameyatanguliza katika Waislamu? Waislamu wakajua swala zao, Waislamu wakajua hija yao, Waislamu wakajua kufunga kwao, ni wao. Kwa yatakikana wewe mwanafunzi muumini muslim uwaombee kwa kila aina nzuri ya kheri, uombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mengi mazuri ameyatanguliza katika dini yetu hii, ni mengi mazuri ameyatanguliza kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo tuna haki sisi na tuna haja ya kuwaombea Allah awasamehe walipoteleza, awanyanyue daraja sehemu ambayo wamepatia. Na jambo lingine, nashru ilmihim linnas, yatakikana wewe mwenye kuchukua elimu kwa wanachuoni uisambaze, uieneze elimu yao kwa watu katika mitandao, kwa watu ambao unaishi nao, kwa majirani zako na watu wengine. Eneza elimu ambayo umechukua kutoka kwao. Usitosheke tu kwamba nishaelimika mimi, kwa hiyo mimi ndio mwamba na ndio kila kitu. Wafundishe wengine kama alivyokufundisha wewe. Hiyo ndio insafu katika mlango wa elimu. Hiyo ndio insafu katika uwanja wa elimu. Huo ndio uadilifu katika uwanja wa kujifunza, kufanyia kazi ulichokisoma na kufikisha ulichokisoma kutoka kwa walimu wako. Kwa hiyo lazima ueneze elimu yao ili watu wapate kunufaika, na hapa wewe utakuwa umetekeleza hadithi na umefanyia kazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adallu ala alkhairi kafa'ilihi, yule ambaye anajulisha katika jambo la kheri ujira wake ni kama aliyotekeleza. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man istataa minkum an yanfaa akhahu falyaf'al, yoyote yule katika nyinyi Waislamu anayeweza kumnufaisha ndugu yake basi afanye. Una uwezo wa kumnufaisha ndugu yako kwa elimu, mpe. Una uwezo wa kumnufaisha ndugu yako kwa kumsaidia jirani yako, hali yake ni duni, mpe mali, mpe chakula, mpe kadha wa kadha katika mambo mazuri. Kwa hiyo katika njia ya kunufaishana sisi kwa sisi ni kupeana elimu kwa yale ambayo tunayajua kwa usahihi. Jambo lingine, aliktidau bihim fima wafaqu fihi alkitaba was-sunna, kuwaiga wanachuoni katika yale ambayo wameafikiana nayo, katika yale mambo ambayo yameafikiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyozungumza mwanachuoni, aliyozungumza shekhe wako linaafikiana na kitabu cha Allah, aliyozungumza mwanachuoni wako, mashekhe zako, kinaafikiana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kifanyie kazi na waige wao katika hilo, maadamu tu akijaenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine, adamu iktikadi ismatihim, kuto kuitakidi kuwa mashehe wamekingwa na makosa, wanachuoni hawakosei. Usiitakidi hivyo, bali wao wanakosea. Bal hum kabaki albashar, bali wao ni kama binadamu wengine. Yadhnibuna, wanafanya dhambi, wayaghdhabuna, na wanakasirika na kuteleza, wayansauna wa ghairu dhalika, na wanasahau na mambo mengine. Utambue kuwa hawa hawajakingwa na makosa wanachuoni. Kwa hiyo uwe katika moyo wako una mlango wa kuwapa udhuru kuwa hapa kateleza katika masala ya kujitahidi. Lakini katika kipengele hiki yajibu an na'lama anna hasanatihim, inatakikana tutambue kuwa mema yao hawa wanachuoni akbaru min tilka al-akhta, mema yao ni mengi kuliko makosa yao. Kwa hapa tutatanguliza sasa mema yao, hatutatanguliza makosa yao, kwa sababu mema yao ni mengi kuliko makosa yao. Kwa hiyo itakiwa utambue kuwa kweli hawa hajakingwa na makosa, wanakosea, lakini mema yao ni mengi kuliko makosa yao. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, ndio katika imani mambo ambayo yatakikana Muislamu ayafanye kwa wanachuoni wake ni mengi. Hapa tumegusia kwa uchache, lakini uchache huu ambao ni mufida, una faida na utatufaa wale ambao tupo tayari kukumbuka kwa yale tunaokumbushwa nayo. Na ataupuuzia ukumbusho huu yule ambaye katika moyo wake kuna uovu, ana uzito katika moyo wake, ataupuuzia ukumbusho huu. Na jambo katika mambo ambayo yatakikana Mwanafunzi, muumini, Muislamu, maamuma atakana awe nalo kwa mashekhi zake na wanachuoni, ad-difa'u anhum indama yanaluhum adha minan nas, yatakikana uwakingie kifua, uwatetee mashekhe zako na walimu wako na maulama kiujumla, wakati ambapo wanapata maudhi kutoka kwa watu. Hapa usimame kidete na kuwatetea, kubainisha usahihi wa mambo katika yale ambayo wanaonewa na wanadhulumiwa kwa kuudhiwa kwayo. Kwa lazima watetee wakati huo. Na jambo lingine, atathabutu mimma yunqalu anhum, yatakikana uwe na uthibitisho kunako na yale ambayo yananukuliwa kutoka kwao, min fatwa wa ara, kutokana na fatwa zao na rai zao. Mtu akaja kwambia fatwa hii nimeipata kwa shekhe fulani, shekhe wako fulani. Hapa wewe inatakiwa uwe na tathabut, uthibitishe kweli maneno haya kasema shekhe, kweli maoni haya kazungumza shekhe. Kwa usije ukabeba tu kama mkusanya kuni usiku, anabeba nyoka, kuni mbovu nzuri anabeba. Lazima uthibitishe, uwe na tathabut, na hiyo ndio sifa ya Muislamu katika mambo yote. Kwa hiyo lazima uthibitishe zile fatwa zao ambazo zimenasibishwa kwao, zimenukuliwa kwao, au mitizamo ya kielimu ambayo imenukuliwa kwao, uhakikishe kweli kasema, kweli katenda hivyo. Hakadha almuslim, hivyo ndivyo atakikana awe Muislamu. Na jambo lingine, munasahatuhum biadabin wa ihtiramin indama yaqau alkhata minhum, kuwanasihi, kuwapa nasaha kwa adabu na kwa heshima wakati ambapo inapotokea kosa kutoka kwao. Sheikh kateleza ima katika masala ya akida au katika masala mbalimbali, unataka kumnasihi, basi mfuate kwa adabu na heshima. Usimnasihi kwa lengo la kumdhalilisha, bali liwe lengo lako turidu ihqaq alhaq, yani turidu isabata alhaq, yani iwe lengo lako ni kupatia katika haki, si kumdhalilisha aonekane hana elimu, ni mtu akuteleza tu. Ndio binadamu huyo, lazima ateleze. Kwa lazima katika nasaha zako uzitoe kwa adabu na heshima, usiwe wa moto katika uwanja wa dawa. Na jambo lingine, ihsanu dhanni bihim, kuwadhania vizuri. Na hii ndio sifa ambayo yatakikana awe nayo Muislamu. Waislamu wengi wamekuwa na dhana mbaya kwa wenzao. Kisheria inapotokea jambo kwa Muislamu mwenzako, kisheria yatakikana utangulize kwanza dhana nzuri, mpaka uwe na uthibitisho wa kumdhania vibaya. Jambo lile unalomdhania vibaya uwe na uthibitisho nalo. Kwa ajili hiyo ikateremka aya kusema hilo linalotuhusia sisi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhannu bil mu'minina khaira, wadhanieni waumini wenzenu khairi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, al-aya. Allah anatupa utaratibu wa kupokea habari kwanza kabla hatujathibitisha na kuthibitisha. Tuthibitishe ni kweli jambo hili, jambo liloletwa ni baya, ni kweli limethibitika kwa fulani kwa kalitenda. Na aya hii mpaka kuteremka kulikuwa na kisa cha sahaba Walid bin Uqba. Huyu alikuwa na ugomvi kabla ya kusilimu kwake sahaba huyu na kabila la Banu Mustaliq. Baada ya kusilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwagiza aende akakusanye zaka kwa hili kabila ambalo alikuwa na ugomvi kabla ya Uislamu, lakini wakaja wakamaliza ugomvi ule. Sasa wakati anatoka anaenda kukuchukua zaka katika hili kabila, akakuta wale watu wamekusanyika kwa lengo la kumpokea, wapo na silaha na bashasha. Yeye kwa haraka haraka kama binadamu akaona hawa wanataka warudishe yale, hapa ni kupigwa wala sio kuchukua zaka. Hakuongea nao, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwamba lengo lao wale wampokee kwa wema, wampe zaka, sio kupigana naye, kwa sababu suluhu ishapita, washapatanisha hawa. Lakini yeye akarudi kwa sababu ni binadamu, akaona au wanataka warudishe yale ya mwanzo, wako na silaha wale, bashasha hii, furaha hii, mbona kama sio kupokelewa vizuri, naweza nikadundika hapa. Kwa hiyo akarudi sahaba radhiallahu anhu. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati anamuelezea kwa bwana, yeye alipofika kule akasema hivi, wale watu wamekataa kutoa zaka. Baada ya hapo, kabla hajamaliza maneno yake haya, anamwambia Mtume, ikateremka hii aya. Na hii aya anaambiwa sahaba kwa sababu yeye sio kwamba inamsema vibaya, anaambiwa yeye kama muumini kuwa wewe ni muumini, ewe Walid bin Uqba, ikikujia habari kwanza, kabla hujahukumu na kuipitisha, bainisha kwanza.
Kwa hiyo aya hii haikuja kumsema vibaya, ilikuja kumpa utaratibu wa kuthibitisha mambo, na hiyo ndio sheria. Kwa hiyo Waislamu tumewekewa utaratibu wa kuthibitisha mambo. Kisha Muislamu mwenzako kafanya jambo fulani na ni baya, hapo hapo hujapata uthibitisho. Ah, huyo ndio kawaida yake, mimi nilijua tu, yule nilikuwa namuona mwenendo wake yule, nilikuwa naona wala hana shida. Una uthibitisho shekhe? Huna. Ukiambia leta ubainifu unanywea, huna. Sababu Muislamu gani? Kwa kumalizia, as-sabru ala ma yusibuka minhum min itabin au ghairi dhalika, yatakana Muislamu mwanafunzi uvumilie kutokana na yale yanayokukuta kutoka kwao, yanayokupata kutoka kwa masheikh zako na wanachuoni. Labda walikuonya sehemu ulioteleza, ukakereka katika moyo wako, walimu wakakuelekeza katika hili na hili na lile, jambo lile likawa linakukera. Wakati huu yatakikana uwe na subira ili upate kuidiriki elimu iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo lazima uwe na subira kwa yale unayopata kupitia kwa masheikh zako. Wamekuonya katika jambo ulioteleza, basi wadhanie kheri na wachukulie kuwa hawana nafasi kama mzazi wako kukurekebisha. Na huo ndio Uislamu, lazima turekebishane pale tunapoteleza. Na jambo lingine, athiqatu bihim wa adam istimai likalami al-a'da'i fihim. Yatakikana Muislamu uamini wanachuoni wako na kuto kusikiliza maneno ya maadui wao, kwa sababu yawezekana shekhi wako yupo katika haki, lakini Allah hakumpa ufasaha wa kuzungumza, Allah hakumpa ufasaha wa kubainisha katika haki, alafu maadui zake wakawa wana ulimi mzuri wa kubainisha batili zao. Kwa ukisema utege sikio na kuwasikiliza hawa, watakuchukua na kukuingiza katika batil, ukamwacha shekhi wako ambaye hana ufasaha katika haki. Kwa hiyo lazima usiwasikilize maadui wa mashehe zako, waamini walimu wako kwa wapo katika haki. Na jambo la mwisho, munadatuhum bil alqabil aliya, kuwaita kwa lakabu za juu, lakabu nzuri. Usimuite tu kwa jina lake moja kwa moja kavu kavu kama anavyosema vijana. Ima shekhe wako mfano anaitwa Muhammad. Muhammad vipi bwana? Shekhe wako mwanachuoni, haitakiwi umuite hivi kiadabu, lazima utafute jina nzuri, ya sheikhana, ewe shekhe wetu, ya imamana alfadhil, ewe imamu wetu mbora, katika lakabu nzuri. Unamuita vizuri kwa majina mazuri, lakabu nzuri za juu. Na vile vile kama unamuita aje kwako, wadawati aljamila, uwe na wito uliokuwa mzuri. So unatuma message kwamba labda mfano kwa shehe, natoa mfano, oya ustazi, kesho nyumbani hapa na jambo. Huu ni uhuni, huu ni uhuni, hatakiwi ufanye hivyo. Kuwa na adabu vizuri na shekhe wako, na kuomba nyumbani kwangu kuna kadha wa kadha, kwa adabu iliyokuwa nzuri, naye mwenyewe atakuelewa, ataingiza upendo katika moyo wake. Ila njoo nyumbani hapa. Na vile vile kuwatakia msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio katika imani. Kuheshimu wanachuoni ni mlango mpana, sisi tumechukua kwa ufupi kwa umuhimu wa mada hii. Kwa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kuchukua elimu sahihi kwa wanachuoni wetu. Tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wawe ni wenye kukithirisha katika mema yao na kukomeka katika yale ambayo wamekosea. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'u lana dhanban illa ghafarta wa la hajatan min hawaij ad-dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.